Sasa tunataka tugeuze hasara kuwa faida. Kwa hiyo mwambie jirani yako kwamba hii ni ibada ya kugeuza hasara kuwa faida. Mwambie mara ya pili, ni ibada maalum ya kugeuza hasara kuwa faida. Mwambie ni ibada ya jioni ya kugeuza hasara kuwa faida. Mwambie kiwango cha hasara ulichopata ni mara mbili ya faida unayokwenda kupata leo. Na kama anasema amen, mwambie barikiwa. Na ukishakuwa na malaika Gabrieli, ujue kabisa kwamba umebebwa na baraka. Mwambie jirani yako nimebebwa na baraka. Mwambie nimebebwa na baraka. Mwambie nimebebwa na baraka. Mwambie nimebebwa na baraka. Naelea kwenye baraka. Naelea kwenye baraka. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani, ilikuwa ya moto.
Ilikuwa
Iache ipoe.
iache ipoe, iache ipoe, iache ipoe, iache ipoe,
Iache ipoe. Iache ipoe. Iache ipoe. Ilikuwa ya moto. Iache ipoe.
iache ipoe, iache ipoe.
Iache ipoe. Wakati nilipokuwa nimelala, mlipokuwa mnaangalia hapa vile Mungu alikuwa amenipeleka mlimani kwa ajili ya kwenda kuwaombea wanangu wa kiroho walio katika grupu la WhatsApp.
Amen.
Roho Mungu akaniambia kwamba kuna watu uko nao kanisani. Jioni ya leo nina mambo matatu nataka niwafanyie.
Amen.
Roho Mungu akaniambia katika haya matendo matatu, katika haya mambo matatu nitajidhihirisha mara tatu. Kwa hiyo jioni ya leo, ndani ya mtu aliye mahali hapa, kwenye maisha ya mtu aliye mahali hapa, kwa mtu anayenitazama sasa hivi, kwa mtu aliyesoja bega sasa, kwa mtu anayesikia sauti ya Mungu, kuna mambo matatu yanafanyika. Najua siku ya kuinuliwa kwa aliye mnyonge huwa haina ratiba. Na sasa hivi ukiangalia moyo wako unatafakari jioni hii naipokeaje?
Amen.
Lakini Roho Mungu ananiambia mwambie anayetafakari magumu, malaika Gabrieli ameshafika.
Prophesy, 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 man of God, prophesy. Oh yes, oh yes, oh yes. Prophesy, Nabii wa Bwana. Oh yes.
Zinapenya, neema zinapenya, neema zinapenya, neema zinapenya.
Jesus, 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 Jesus. Prophesy.
Lakini Mungu akaniambia pamoja na kwamba ninakupa malaika Gabrieli, akaniambia ujue mimi ni yule yule Mungu aliye Alfa na Omega. Akaniambia nikikupa malaika Gabrieli peke yake, hawa watu niliokupa kuna vitu watapoteza. Nikapiga magoti nikamuuliza Bwana, ni nini ambacho hujanipa?
Thank you, Lord Jesus. Jesus.
Watu hawa wana magonjwa, watu hawa wamejeruhiwa, watu hawa ni maskini,
Yes, Lord.
watu hawa wanateseka. Malaika Gabrieli ananitosha.
Yes.
Bwana akanipa mgongo, akasema nikikupa malaika Gabrieli peke yake, walichonacho watakipoteza.
Yes.
Nikaendelea kulala, usingizi ukanichukua, usingizi ukanichukua.
Ndio Bwana. Asante Yesu. Oh yes.
Mara nikaona miali ya moto inashuka,
Thank you, Lord Jesus.
nikaona miali ya moto inashuka, nikaona miali ya moto inashuka, nikaanza kuona risasi zinanipiga machoni.
Thank you, Lord Jesus. Ndio Bwana. Yes, Lord.
Nikasema Bwana, ni nini sasa, mbona ninapofuka?
Ndio Bwana.
Nikasema Jehova, mbona ninapofuka?
Yes.
Sema Mungu, naona mambo ya hatari.
Mm.
Naona mambo ya hatari.
Yes, Lord.
Lakini mbele yangu nikaona giza limetanda.
Ndiyo, ndiyo Bwana.
Nikaona giza limetanda.
Sema nasi Bwana.
Nikaangalia malaika Gabrieli kushoto, nikaona hayupo.
Jesus, Jesus. Mm.
Nikaangalia kulia, hayupo.
Mm. Mm.
Nikageuka nyuma, hayupo.
Mm. Ndiyo Bwana.
Nikainama chini.
Mm.
Nikasema, Bwana,
Mm.
hata ulichonipa kimetoweka.
Yes. Mm.
Mungu akaniambia, fumba macho uone ukuu wangu.
Mm. Yes, Lord. Hallelujah.
Kaendelea kufumba macho,
Ndiyo Bwana.
kaendelea kufumba macho.
Mm.
Ghafla nikaona jicho langu la kulia liko wazi, ninamuona malaika Gabrieli ameketi katika
Mm. Yes, Lord. Mm. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus.
ile furaha yangu iliyokuwa imetoweka, akaona moyo wangu unaanza kujaa furaha.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana.
Mungu akaniambia, fumba na hilo jicho.
Yes, Lord.
Akaniambia, fumba na hilo jicho, fumba na hilo jicho.
Mm. Ndiyo Bwana.
Nikayafumba yote mawili.
Mm, mm.
Nilipotaka kufungua, nikakuta jicho la kushoto halioni kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Nikasema nimekwisha.
Mm.
Sema nimekwisha.
Mm.
Mawazo yangu yakanijia ghafla kama binadamu.
Mm.
Nikasema, Mungu, au kwa kuwa jana nilienda kuomba kwenye vilinge vya wachawi kusambaratisha.
Mm.
Nikasema, Mungu, au kwa kuwa jana nilienda kwenye utawala wa watu kupeleka utawala wako.
Mm.
Ghafla nikaona nimeshikwa na kwikwi.
Mm.
Nikasikia mwili wangu wote unakuwa baridi kuanzia kwenye miguu, alafu baridi likawa linapanda.
Mm. Mm. Mm.
Baridi lilipofika kichwani, nikasikia miguu yangu inaanza kuwa ya moto.
Mm.
Miguu inakuwa ya moto.
Mm.
Miguu inakuwa ya moto. Miguu inakuwa ya moto.
Mm.
Miguu inakuwa ya moto.
Yes, Lord.
Mara nikaona mbele yangu kuna watu wamevaa mavazi meupe.
Mm.
Kuna watu wamevaa mavazi meupe.
Yes, Lord.
Niliwafahamu tu wale wa mbele, wa nyuma wote sikuweza kuwafahamu.
Yes, Lord. Mm.
Ndipo nikaona neno moja linashuka, neno moja limeshuka, limeandikwa M I
Ndiyo Bwana. Mm. Mm.
K
Mm.
A
Mm.
L L
Mm. Ndiyo Bwana.
I.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Jesus, Jesus. Thank you, Bwana.
Sema Mungu, kwa nini jambo hili limechukua muda wewe kunipa?
Mm. Yes. Mm.
Ndipo Mungu akaniambia, wengi wanapokea lakini hawana anayekilinda na kukitunza kile wanachokipokea.
Mm. Yes. Mm.
Kwa Mungu akaniambia, ninakutuma katika ibada ya leo, unakwenda na malaika Gabrieli, lakini baada ya malaika Gabrieli, simama juu, utawaambia watu wangu kwamba kila aliye na malaika Gabrieli mmoja anaambatana na malaika Mikaeli wa ulinzi watatu.
Yes. Oh, yes. Mm. Yes.
Sikuelewa maana yake.
Ndiyo Bwana.
Sikuelewa maana yake.
Mm.
Leo ndo nimejua jambo moja. Kupata ni rahisi, kupokea ni rahisi, kubarikiwa ni rahisi.
Yes.
Kazi ni kutunza kile ulichokipata.
Amen.
Kazi ni kukiendeleza kile ulichobarikiwa.
Yes. Amen.
Nikajiuliza, Mungu kwa nini?
Mm.
Akasema wengi wana malaika wa baraka, lakini hawana malaika wa kulinda zile baraka.
Yes.
Kwa hiyo jioni ya leo kila mmoja atapokea malaika walinzi mara saba katika maisha yake.
Hey!
Kila mmoja atapokea malaika walinzi mara saba katika maisha yake.
I receive the name of Jesus.
Sema malaika Mikaeli, kuanzia leo wewe ni sehemu ya maisha yako.
Malaika Mikaeli, Kuanzia leo, wewe ni sehemu ya maisha yangu.
Wewe ni sehemu ya mafanikio yako.
Wewe ni sehemu ya mafanikio yangu.
Wewe ni sehemu ya kuinuliwa kwako.
Wewe ni sehemu ya kuinuliwa.
Sema wewe ni sehemu ya kuinuliwa kwako.
Wewe ni sehemu ya kuinuliwa kwangu.
Sema malaika Mikaeli, wewe ni sehemu ya kuinuliwa kwako.
Malaika Mikaeli, wewe ni sehemu ya kuinuliwa kwangu.
Kuanzia leo malaika Gabrieli ananitoa mavumbini, ananitoa mavumbini, anaponiinua juu zile baraka nilizo nazo.
Kuanzia leo, Malaika Gabrieli ananitoa mavumbini, ananitoa mavumbini, anaponiinua juu, zile baraka nilizo nazo.
Malaika Mikaeli, kazi yako ni kuzilinda, kazi yako ni kuzilinda.
Malaika Mikaeli, kazi yako ni kuzilinda, kazi yako ni kuzilinda.
Adui wa mashariki utampiga, adui wa kusini utampiga, adui wa magharibi utampiga, adui wa kaskazini utamteketeza.
Adui wa mashariki utampiga, adui wa kusini utampiga, adui wa magharibi utampiga, adui wa kaskazini utamteketeza.
Malaika Mikaeli, kuanzia leo kazi yako ni kuteketeza, kuteketeza, ni kuteketeza.
Malaika Mikaeli, kuanzia leo, kazi yako ni kuteketeza, ni kuteketeza, ni kuteketeza.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nataka nikuulize jambo moja. Kama ingekuwa vitu ambavyo toka ujifahamu kwamba nimekuwa mtu mzima ninabarikiwa, ulivyokwisha kuvipata kwenye maisha yako, kama vingekuwepo, kama vingeongezeka, unadhani leo ungekuwa na maisha ya namna gani?
Yes.
Kama kile ulichokipata katika maisha kingekuwa na ulinzi wa Mungu, kingepewa kibali na Mungu, kikaongezeka, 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 kikazaa, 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 kikazaa.
Yes.
Maana neno la Mungu linasema enendeni mzaane kaongezeke.
Amen.
Kumbe ukipata kile ulichokipata kama hakizai, maana yake ni kwamba unabarikiwa, lakini baraka zina ulinzi. Ndio maana wengi walioko hapa sio maskini.
Yes.
Sema mimi sio maskini, ni tajiri ambaye nimekuwa nikipoteza.
Mimi sio maskini. Ni tajiri ambaye nimekuwa nikipoteza. Amen.
Sema mimi sio maskini, ni tajiri ambaye nimekuwa nikinyang'anywa.
Mimi sio maskini. Ni tajiri ambaye nimekuwa nikinyang'anywa. Amen.
Hivyo ukiangalia toka uzaliwe kwa umri huo ulio nao, vile vyote ambavyo umevipata kama vingeendelea kuwepo, unadhani leo ungekuwa wapi?
Yes. Mbali.
Kwa wewe ni tajiri, wewe ni tajiri.
Yes. Oh yes.
Nasema na tajiri sahihi.
Yes.
Naongea na mtu tajiri, naongea na mtu tajiri, naongea na bilionea, naongea na mtu wa pesa, naongea na mtu wa mali, naongea na mtu wa mali, naongea na mtu wa mali, naongea na mtu wa vitu, naongea na mtu wa vitu, naongea na mtu wa vitu.
Yes. Amen. Hallelujah. Amen.
Vitu leo vitakufuata, vitakufuata, vitakufuata.
Amen. Amen. Amen.
Lakini baada ya kukufuata, unadhani havitaondoka kama vya kwanza ulivyovifuata vikaondoka? Unayo kinga. Muulize jirani, unayo kinga?
Unayo kinga?
Muulize jirani, umekuja kwenye ibada ya agano la jioni,
Umekuja kwenye ibada ya jioni, ibada ya kuondoa vitani, ibada ya kusafisha, ibada ya chomoa chomoa, ibada ya rejesha rejesha, ibada ya kumiliki upya, ibada ya kutawala, ibada ya ongezeko.
ibada ya kuondoa vitange, ibada ya kusafisha, ibada ya chomoa chomoa, ibada ya rejesha rejesha, ibada ya kumiliki upya, ibada ya kutawala, ibada ya ongezeko. Unaye wa kuilinda?
Unayo wa kujilinda?
Anasemaje jirani yako? Anaye hana, anaye hana. Kumbe naongea na mtu ambaye ni tajiri, lakini baada ya kutoka hapa ana uwezo wa kufanya maskini. Pasta, lakini baada ya kutoka hapa anapokanyaga katika nyumba yake anarejea kwenye bonde la maskini.
Oh.
Roho Mungu ananishuhudia unachokwenda kukitoa ni kikubwa, lakini kule wanapokwenda wanakwenda kukiachilia kinachopona. Kwa kumbe, kwa namna moja au nyingine, Roho Mungu ananishuhudia nikwambie kwamba wewe umekuwa ni mtafutaji kwa ajili ya wengine. Unakuja kanisani kuomba, kile unachobarikiwa kinakwenda kwa wengine.
Kazi ni kulinda kile ulichokipokea.
Amen.
Namba mbili, kupokea si kazi.
Aha. Oh yes.
Kazi ni nilichokipokea kama kitaleta faida.
Amen.
Anaongea Roho Mtakatifu, sio mimi.
Sema nabii wa taifa.
Anaongea Roho Mtakatifu, sio mimi.
Sema nabii wa taifa.
Pia niwaambie tena kwamba
Oh yes.
kwenda kanisani sio kazi.
Oh yes.
Kazi ni utakachokipata kanisani kama kitakuwa na faida kwako.
Ite man of God. Point, point, point.
Mara ngapi umetamkiwa mambo ya baraka? Mara ngapi umetamkiwa mambo ya baraka?
Mara nyingi
Mwambie jirani leo hakuna mazoea tena.
leo hakuna mazoea tena, hakuna mazoea tena.
Mwambie hakuna mazoea tena. Unachokipokea leo kinakwenda kudumu, kinakwenda kuishi, kinaenda kuongezeka, hakitasambaratishwa, hakitachukuliwa, hakitatekwa, hakitaharibiwa, bali kitaishi kwa jina la Yesu, kwa msaada wa malaika Mikaeli.
Unachokipokea leo kinakwenda kinaenda kuongezeka, hakitasambaratika, hakitachukuliwa, hakitatekwa, hakitaharibiwa, bali kitaishi kwa jina la Yesu, kwa msaada wa malaika Mikaeli. Amen.
Hebu kama kuna mtu ana kiti chake cha baraka aketi. Nataka Roho wa Mungu aseme na wewe dakika chache. Yesu akubariki.
Amen.
Bwana Yesu akubariki sana.
Amen.
Ukimwona mtu hana kitu, sio kwamba hajawahi kupata kitu. Ukimwona mtu mzima hana kitu, sio kwamba hajawahi kupata kitu. Alishapata kitu, lakini kitu alichokipata hakikuleta kitu kingine.
Amen.
Ukimwona mtu ana kitu, kaa pembeni, kaa kimya, mtazame, uone kama kitu alichonacho kitaleta kitu kingine.
Amen. Amen.
Kwa shida sio kupata kitu, shida ni kitu ulichokipata kama kitaleta kitu kingine.
Yes. Sema tupone.
Maana yake shida si kuanza biashara.
Yes.
Wangapi hapa wameanza biashara?
Wengi.
Shida ni biashara uliyoianza kama itaweza kuleta kitu.
Hapo sasa.
Kwa jioni ya leo tunakwenda kuleta kitu.
Amen.
Mwambie jirani yako ni ibada ya kuleta kitu.
Ni ibada ya kuleta kitu.
Unapopata kitu lazima uongeze kitu, na ulichokipata lazima kilete kitu, na kilicholeta kitu lazima kilete kitu, na kilicholetwa lazima tena kilete kitu, na kilicholetwa lazima tena kilete kitu.
Oh yes. Na ulicho lazima kilete, na kilicholeta lazima kilete, na kilicholeta lazima tena kilete, na kilete.
Kitu ndani ya kitu, kitu ndani ya kitu. Mwambie jirani yako, mimi leo ni mtu wa vitu.
Mimi leo ni mtu wa vitu.
Nikipata kitu kinaongeza kitu,
Nikipata kitu kinaongeza kitu, nikipokea kitu kinaleta kitu,
nikipokea kitu kinaleta kitu, nikipata kitu kinaleta kitu, nikishika kitu kinaleta kitu, nikitoa kitu ninapokea kitu.
nikipata kitu kinaleta kitu, nikishika kitu kinaleta kitu, nikitoa kitu napokea kitu.
Lakini wewe unapopata kitu, ukitoa kile ulichokitoa hakileti kitu.
Mbaya.
Ndio maana unapokea mkopo, lakini mkopo wako hauleti tena kitu.
Umo umo.
Ndio maana unapata mtaji, lakini mtaji wako hauleti kitu.
Kweli.
Ndio maana unafanya kazi, nguvu zinatoka.
Oh yes.
Nguvu zinazotoka ni kitu. Sema nguvu zangu ni kitu.
Nguvu zangu ni kitu, ninapozitumia lazima zilete kitu.
Ninapozitumia lazima zilete kitu. Je, umeleta nini?
Hapo sasa.
Umefanya kazi mara nyingi sana.
Oh yes.
Unachoshukuru Mungu tu ni kwamba huwa anakupa muda wa kulala, alafu mwili unaondoa ule uchovu.
Kweli.
Lakini kama uchovu ungekuwa unaondolewa na kile ulichokipata, sasa hivi wewe ungekuwa huinuki kitandani.
Point.
Sababu kazi nyingi ulizozifanya, kile ulichokipata hakiongezi kingine.
Kweli.
Unapata kitu kinakwenda kwenye kitu.
Yes.
Unapata kitu kinakwenda kwenye kitu.
Oh. Kweli.
Ukipata kitu akiingize kwenye kitu,
Mm. Mm.
na ukitoa hapa ukipeleka pale, unachokipata pale kinakuja kinaingia hapa.
Mm.
Kisipoingia hapa kinakwenda kuchoma hapa.
Mm.
Maana yake ni kwamba kile unachokipata kwenye maisha yako kinakwenda kutatua shida zako ambazo ni za kukuondolea machungu, kuzuia usife, ila sio kukupa raha hapa duniani.
Eh. Amen. Kweli. Point, man of God.
Kuanzia leo lazima upate raha.
Oh yes.
Ndani ya Yesu kuna raha.
Amen.
Sio raha ya kuja kuimba kanisani, ni raha ya kuishi maisha mazuri, ni raha ya kutawala, ni raha ya kumiliki, ni raha ya kufanya jambo linaongezeka, ni raha ya kuishi tu unaona na wewe ni binadamu miongoni mwa binadamu.
Amen. Amina. Amen. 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 Amen.
Roho ya kuombaomba hautakuwa naye, watakuomba wewe, hautawaomba wao.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kazi ya kitange, kazi ya kitange.
Mm. Mm.
Leo tuna ufunguzi.
Mm-hmm.
Amen. Kazi ya kitange, kitange kinakuruhusu kupata,
Amen. Yes. Mm.
lakini kile ulichokipata
Mm-hmm.
hakiruhusiwi kuzalisha
Bye.
na kufanya ongezeko.
Mm.
Ndio maana watu walio na vitange wengi wanapata kitu kwa ajili ya kula,
Mm.
kulipa kodi, kusomesha watoto na kusafiri kwenda kwenye misiba au hospitali kusalimia ndugu.
Mm. Yes. Point, man of God.
Ukiona una tabia hizi, tambua kabisa kwamba chini ya mguu wako kuna alama ya V.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
Chini ya mguu wako kuna alama ya V.
Mm.
Haipo kwenye mguu, ipo kwenye tumbo hapa.
Mm. Mm.
Aliye na alama ya V, sikiliza vizuri, sema amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Naona Roho Mungu anakwenda kukupa maarifa.
Oh yes, oh yes. Amen.
Kuna kitu Mungu anafanya.
Prophesy.
Kuna kitu Mungu anafanya.
Prophesy.
Kuna kitu Mungu anafanya.
Prophesy.
Maisha ya mtu mmoja yanainuliwa.
Oh yes.
Familia ya mtu mmoja inafunguliwa.
Oh yes.
Ukoo wa mtu mmoja. Kuna mtu anarejesha.
Oh yes.
Kuna mtu anarejesha.
Oh yes.
Aliyekuwa amefungwa anarejesha.
Uh-huh.
Aliyekuwa amerogwa anapona. Anapona saa hii. Aliyekuwa na biashara anapokea biashara.
Hey. Prophesy.
Tungekuwa nina wanaume tu humu ndani, ningewaambia vua mashati.
Mm. Mm-hmm.
Ningewaambia vua nini? Mashati.
Mashati.
Alafu angalia, hebu kwanza inua mikono yako juu, inua mikono yako juu.
Mm. Yes.
Inua mikono yako juu. Sema kuanzia sasa, kilicho kwenye tumbo langu,
Kuanzia sasa kilicho kwenye tumbo langu, muhuri
muhuri wowote wa kuzimu ulio kwenye tumbo langu, kuanzia saa hii, kuanzia majira haya, kitange cha tumbo, kitange cha tumbo kimeonekana.
kuanzia kitange cha tumbo
Amen. Kaa chini nikuonyeshe kitu, kaa chini nikuonyeshe kitu, kaa chini nikuonyeshe kitu.
Amen.
Roho Mungu ananiambia vimeshakaa tayari.
Sema nabii wa Bwana.
Yaani kila aliye na kitange kwenye tumbo tayari kimeshakuja juu.
Amen.
Unajua, ngoja nikwambie kawaida ya kitange, kama hakuna mtu mwenye mamlaka aliyekiona, kinakaa ndani.
Yes. Mm. Yes.
Mwenye mamlaka akiongea, kinatoka ndani, kinakuja juu kwenye ngozi.
Mm-hmm. Mm. Amen.
Sasa hivi ninapoongea na wewe, kila aliye na kitange kwenye tumbo kimeshatoka ndani, kimeshakimbilia juu.
Oh yes. Mm. Amen.
Kwa hiyo kila aliye na kitange kwenye tumbo sasa hivi ana uwezo wa kukiona.
Amen. Oh yes. Amen.
Lakini ngoja nikwambie jambo.
Uh-huh.
Ngoja nikwambie jambo.
Sema na Bwana.
Aliye na kitange kwenye tumbo,
Yes.
maana yake ni kwamba uzao wake atakaouzaa anakuwa anazaa mapooza.
Mm. Mm-hmm. Mbaya.
Kwa kitange cha tumbo kazi yake ni kumeza baraka za wale wanaotoka katika viuno vyao.
Mm.
Hebu naomba wanawake 10 wakimbie huku, wanaume 10 waende vyoo vya huku.
Mm. Yes.
Haleluya.
Mauti ya mtu anatembea nayo mtu mwenyewe. Yaani haiwezekani mauti yako wewe nitembee nayo mimi. Mauti yako unatembea nayo wewe mwenyewe, sawa sawa na baraka zako unaotembea nazo wewe mwenyewe. Subiri uone majibu. Kaniambia jambo lingine. Lakini sasa kaniambia kwamba
Pengine hamna,
maisha
Isije kawa nani tabu.
Ndani ya nchi kuna wanaobarikiwa na wasiobarikiwa.
Wengi wana mstari wa mbali mweusi tu.
Ndio.
Ulishawahi kukiona?
Sijawahi kukiona.
Kwa nini leo kuonekana?
Kwa ajili ya maombi.
Kwa ajili ya maombi.
Ndio.
Maisha yako yakoje?
Maisha yangu ni mabaya sana.
Mabaya sana. Kwa nini mabaya sana?
Yaani kila nilichokuwa nafanya kilikuwa kimesha njiani, kinaanza vizuri lakini kinakuja kinavurugika.
Kwa sasa hivi unaishije?
Ulipo unakuwa mbaya. Sasa hivi nimekuwa tegemezi.
Una umri wa miaka mingapi?
40.
Ana umri wa miaka 40. Ni tegemezi. Na huu ulemavu unaouona ni kitanzi ambacho kiko katika mguu wako ndio kilitengeneza ile ajali ambacho tutakiangalia. Tutaangalia vitange ambavyo vinatengeneza matukio yanayoharibu vitu unavyovifanya kwenye maisha. Mungu atupe neema tufikie Jumapili ijayo.
Amen.
Mungu atupe neema tufikie Jumapili ijayo.
Amen.
Kuanzia Jumapili ijayo hautafanya jambo likafa ghafla kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akubariki ndugu yangu, wewe umefunguliwa. Njoo hapa kwa baba. Karibu.
Nimekiona
Baba, una umri wa miaka mingapi? Na 66.
66. Ndio.
Wewe 66 lazima uko kwenye ndoa, si ndio?
Kijana
Lakini huko zamani mkeo ndo alikuwa anakuosha au ulikuwa unaoga mwenyewe?
nilikuwa naoga mwenyewe.
Ulishawahi kukiona?
Hapana, sijawahi.
Hujawahi kukiona. Kwa nini leo umekiona?
Kwa ajili ya maombi hapa
Maisha yako yakoje?
magumu.
Magumu. Kwa nini unadhani maisha ni magumu?
Kila nikienda safari inakuwa ngumu. Hata juzi nilipokuwa safari niliona mambo magumu, nikapiga simu hapa. Baada ya maombi ndio safari yangu ikawa nzuri.
Ndio safari ikawa nzuri. Sasa kuanzia leo hiki kitange cha hapa kikitoka, utaona maisha yako yanaangalia mpaka utaomba angalau Mungu angekurudisha uwe kijana kwa jina la Yesu.
Ndio.
Amen.
Baba, umekiona kabisa, una mke na watoto.
Eh, na watoto ndio.
Watoto wako wakoje? Maisha yao
Watoto sasa wameshindwa kusoma.
wanashindwa,
Sina nani ada.
umeshindwa ada,
Nimeshindwa ada, mmoja yuko chuo na nimeshindwa ada, yuko nyumbani.
anasoma chuo gani?
Anasoma IT.
Na leo kitange umekiona.
Nimekiona.
Maana yake ni kwamba sasa, angalia kazi ya kitange inavuruga uchumi. Watoto ambao walikuwa wanawategemea wataishia kuwa nyumbani. Wakati wao watoto wanapoishia nyumbani, wewe umri wako unazidi kuzeeka. Wale waliotarajia waje wakusaidie ndio hawana cha kukusaidia tena. Baba, shika tumbo lako, sema Bwana Yesu, kwa madhabahu hii na kwa nguvu ya madhabahu hii, kuanzia leo kitange chini ya kitovu changu hakitafanya kazi kwa jina la Yesu, amen.
Bwana Yesu, kwa madhabahu hii na kwa nguvu, kuanzia leo kitani chini hakitafanya kazi kwa jina. Amen.
Baba, umesema na miaka mingapi?
58.
58. Umebakisha miaka miwili kufika miaka 60, na umeiona kabisa alama ya pili.
Iko chini ya kitovu kabisa, ni kubwa
Chini ya kitovu kabisa. Walikuwa wanaangalia wenzangu na mimi nikainama nikaangalia.
na utaiona. Kwa nini unadhani ulikuwa uiona?
Kwanza ufahamu, alafu ulipoomba maombi ukasema vitatoka, kama viko ndani vitatoka. Kwa hiyo ulipoomba vimetoka, ndio maana tunaona.
Sema nitoke kwa jina la Yesu. Nitoke kwa jina la Yesu. Nitoke kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Baba hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sijafanikiwa kuona, ila kwa wenzangu nimeona.
Kwa wenzako umeona.
Labda sina macho ya kuona.
Na wenzako hawakuangalia?
Walijaribu kuniangalia hawajaona.
Hawajaona. Basi wewe umebarikiwa. Tazama, katika wanaume wote waliokuja leo tunamuona wa kwanza hana kitabu. Twende mwingine.
Nilitaka niongee.
Karibu.
Lakini bado maisha yangu sio mazuri.
Bado maisha yako sio mazuri.
Sio mazuri na kutokuwepo hiyo nani.
Pamoja na kwamba hujakiona, bado maisha sio mazuri.
Yes. Ndio.
Lazima mguuni kipo. Lazima kile kitange kikuu chenyewe kipo. Nenda ukae pale nje na yule mzee akuangalie kwenye mguu wa kulia, afu tuletee majibu hapa.
Sawa. Sawa.
Hawawezi kutupindisha sisi, hatupindishwi. Ndio mzee.
Nabii, mimi nimekiona kiko chini ya kitovu.
Umekiona kabisa chini ya kitovu.
Ndio.
Afu wewe unaona unakuja naye hapa. Ina maana hata ukiwa hajawahi kukiona.
Hajawahi kukiona.
Mama wa yule yupo.
Hai. Haja.
Jumapili tutamuuliza. Na sasa hivi maisha yakoje mzee?
Maisha yenyewe kwa kweli si mazuri.
Maisha si mazuri kabisa.
Sio mazuri kabisa. Napata, napoteza, napata, napoteza, ndio maisha yangu.
Tumesema aliye na kitange anapata, anapoteza. Anapata, anapoteza. Kwa mtu mwenye kitange kupata sio shida. Shida ni kile ulichokipata kitafanya nini kiendelee kuwepo. Tena haraka haraka. Mzee pale.
Kweli imeonekana.
Unaitwa nani mzee?
Naitwa Castor Komba, miaka 55.
Unaona miaka mingapi? Miaka 55.
Ndiyo.
Hebu tuangalie maisha sasa hivi yakoje? Kabla hujatuambia hali ya kitange, maisha yakoje?
Tumishi, maisha ni magumu, pamoja na kusoma ni magumu.
Naam. Maisha ni magumu.
Niko nyumbani tu ni magumu. Kwenye kazi sipo, ni kazi nimefanya, zimefika mahali zimepotea. Nimerudi niko nyumbani. Watoto kuweza kumaliza shule zao ni shida, ada. Kwa kweli maisha yako hand to mouth. Basi
Anasema maisha yake ni kile anachokipata kinakwenda kinywani, anachokipata kinakwenda kinywani. Sema wewe. Maisha ya watu. Kitange. Maisha ya watu. Amen. Ona, miaka 55, elimu anayo, watoto anao, sasa wanashindwa kusoma. Na si kwamba hajawahi kufanya kazi, kazi amefanya, mshahara amelipwa, pesa amepata nyingi, lakini pesa zake hazikuzaa. Mzee, hujawahi kupata hela?
nimepata hela.
Umepata mpaka milioni ngapi kwa wakati mmoja?
Niko okay. Mwisho kabisa nilifikia kwenye milioni 23. Nilipata wakati naanza biashara.
23. Ukazipata zote milioni 23 zote.
Nikazipata zote.
Leo unakosa ada ya watoto
Yaani hakuna kabisa, zote zimeshakwisha.
milioni 23. Leo anakosa ada ya mtoto. Na sasa kwa umri wa miaka 55, jiulize, je, katika hii miaka 55 atapata tena milioni 23 nyingine aweze kufanya biashara, aweze kuwekeza? Kama alipata milioni 23 akiwa bado kijana, ikashindwa kufanya jambo kwenye umri wa miaka 55, akipata leo milioni 23 atafanyia nini ambacho kitaweza kuleta mafanikio? Je, leo ana watoto, wakati sasa hivi ana miaka 55, ilibidi sasa watoto wake wanarudi sasa. Anaanza, baba anakuja 100,000, baba anakuja 200,000, baba anakuja milioni 1, uweke fence, Tumia unabadilisha mabati ya hiyo nyumba, lakini kwa mzee imeshindikana. Shida ni mzee, kitange umepewa kipo kabisa,
Kipo kabisa, kipo cha hapa cha mguuni kipo
kwa vyote vile ndani.
yote
Mzee anasema vyote viwili haramu. Kwa ndugu yangu, unahangaika na maisha, tunahangaika na maisha. Wenzetu wa madhabahu ya kuzimu wamejiandaa kwa taaluma, wamejiandaa kwa sayansi iliyo nzuri, wanafanya vitu ambavyo mimi na wewe hatuwezi kuvigundua. Nani alishawahi kukwambia kwamba lala chini ni kucheki nione kama una alama kwenye kitovu? Nani alishawahi kukwambia inua mguu nione kama kuna alama ya V chini ya mguu wako? Siku zote unahangaika, oh, fulani ndo kaniroga, oh, biashara yangu haiendi, eneo hili halina wateja, eneo halina wateja. Ulipokosa wateja wewe, mwenzako alipokwenda kupata wateja mpaka akawa tajiri. Kwenye mtaa uliposhindwa maisha wewe, kwenye nyumba ulioingia ukashindwa maisha wewe, ndio nyumba ambayo mwenzako aliingia akaenda kwa tajiri. Eneo la kazi ulilofanya kazi wewe ukatoka kapuku, ndio kazi ambayo mwenzako aliingia pale mpaka leo ana neema kwenye maisha yake. Lazima ujue chanzo cha kwa nini ninaishi hivi. Mzee, Mungu anakwenda kutenda jambo. Unaamini?
Amina. Naamini, naamini kwa jina la Yesu, kuanzia leo, Bwana Yesu, fanya jambo kwenye maisha kitange cha aina yote katika mwili wangu kuanzia leo hakitafanya.
Unaamini? Sema kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, Bwana Yesu, fanya jambo jipya kwenye maisha yangu. Kitange cha aina yoyote katika mwili wangu kuanzia leo hakitafanya kazi tena. Amen.
Amen.
Kaka cha tumboni hakikuonekana yeye. Sasa ameenda kuangalia cha mguuni, tupe majibu mzee.
Inaonekana
Pigie Bwana Yesu makofi. Akaka tumeangalia kitange cha tumboni hakipo, lakini cha mguuni kaka, maisha yako.
maisha yangu sio mazuri. Naweza nikawa hata na milioni 10 leo nikafanya biashara, baada ya muda fulani imeisha. Na ninaweza nikakaa nikabuni biashara, najua hii biashara itanipa nakuwa milionea, lakini baada ya muda fulani nikigusa ile hela imeisha. Yaani maisha yangu yanakuwa hivyo hivyo. Naweza nikatoka nikafanya biashara, nikakaa na watu nikafanya nao biashara, wananipa hela kidogo, zingine hawanimalizii, kwa hiyo nabaki na samehe. Kwa ndio maisha yangu niliyokuwa nao kila siku.
Tunasema mtu mwenye kitange kuanza kufanya kazi sio shida. Kuna mtu anasikia vizuri? Tunasema mwenye kitange kuanza kufanya kazi sio shida. Wakati mwingine kupata mtaji sio shida. Shida ni kile alichokipata hakiwezi kumletea alichokuwa anakitaka. Nimekuona hapa mkono wako wa kushoto. Tamka kile unataka.
Nataka niwe milionea, nataka nifanye biashara na nimheshimu Mungu wangu, nimwabudu Mungu wangu siku zote za maisha yangu. Ndio ninachokitaka na maisha yangu yawe mazuri.
Kuanzia leo Roho Mungu ananishuhudia unakwenda kupata milioni 13. Yaani hizo milioni 13 sio za kufika muda mrefu sana. Yaani unakwenda kupata milioni 13 kwa wakati mmoja. Amen.
Nashukuru sana.
Dada, umekiona kinaelekea chini. Maisha yakoje? Yako ovyo sana. Nendo kae. Dada, umekiona kabisa. Maisha yako yakoje? Ni magumu sana. Mama, umekiona kabisa. Mama, ulishawahi kuolewa kabisa? Ukaishi na mume mkawa mnalala wote kabisa? Ulishawahi kuoga wote? Hakukiona? Leo madhabahuni hapa ndo kimeonekana. Baada ya maombi ndo kimeonekana. Kumbe Mungu anafichua siri zilizokuwa zimejificha. Chochote kile kilichofanyika kwenye maisha yako wewe unayekuja kusali mahali hapa lazima kionekane kwa jina la Yesu. Mama,
Baba nabii, kimeonekana hicho sasa cha tatu.
cha tatu.
Maana cha kwanza mguuni, Cha pili ubavuni. Hicho sasa cha tatu. Ndio maana maisha ya hovyo hata watoto wangu ndio hivyo hivyo.
Yaani maisha ya hovyo kwako na ya hovyo na kwa watoto
Kwangu na kwa watoto. Yaani mtoto wenyewe ni mzigo, yaani anatamani mimi ndio nimsaidie.
ni kwa sababu ya kitange. Mama, ulishawahi kujiuliza kwa nini mtoto wako maisha ni mzigo?
Yaani baba, mimi nilikuwa najiuliza lakini sijawahi kupata majibu. Kwa sababu alikataa shule, nimejitahidi naye akamaliza shule, moto ukaunguza nyumba akashindwa kuendelea na shule, akifanya kazi, akipata hela siku mbili hana hata senti 5. Mpaka leo ninavyokuambia ni bodaboda, alikuwa na ya kwake ikaibiwa, sasa anafanya kazi kwa watu.
Kijana akapata bodaboda na bodaboda naye ikafanyaje? Ikaibiwa. Maana yake ni kwamba mtu aliye na kitange kupata sio shida. Shida ni kile alichokipata hakiwezi kikaleta manufaa. Barikiwe mama, Mungu anaenda kukomboa. Mama, umekiona? Mama, ulishawahi kuolewa ukaishi na mumeo, hakuwahi kukiona kabisa? Una umri wa miaka mingapi? 46. 46, wewe umeoga sana. Ina maana katika kuoga kwako hujawahi kupitisha mkono ukakiona? Hujawahi kukiona? Eneo hilo huwa unalisugua au limejaa uchafu mama? Inawezekana labda niwaulize, inawezekana labda watu katika hili eneo chini ya kitovu waga muoga. Kama huwa mnaoga, kwa nini hamkioni? Nataka mtu mmoja asimame aongee. Inaonekana nyie huwa hamuogi. Na kama mnaoga eneo la tumboni huwa mjisugui. Kama mnajisugua, kwa nini mna kitange chini ya kitovu hakionekani? Nataka mtu mmoja aongee. Nataka mtu mmoja aseme. Mama
Ya Mungu wa Soja Mega.
anasema kimeweza kuonekana kwa nguvu ya maombi na mamlaka ya Mungu wa Soja Mega. Sema amen.